Me to read some comments here for purposes of record, that to this day is indeed very special, not just for us at the Ministry of Energy and Petroleum, but to everybody else within the community of Isiolo Girls High School and indeed Isiolo County, as we witness the continuation of this groundbreaking initiative, the LPG gas for public institutions, which is aimed at transforming the energy landscape of our public institutions. As the PS has already said, this LPG for Public Institutions of Learning project is one of the key initiatives under the broader national LPG growth strategy. So I will not belabor that. I just want to say that in this endeavor and for this initiative to succeed, it is crucial that we all continue to work together. That is government agencies, the private sector, and other stakeholders. I am more than confident that through our combined efforts, we can be able to bring cleaner, safer, and more efficient cooking solutions to all corners of this country, benefiting every Kenyan, one school at a time. So as I conclude, I wish to thank all of you for your continued support towards this important initiative. Allow me again to express my deepest appreciation to the leadership of Isiolo Girls High School for allowing us to bring this project to the institution. This LPG infrastructure that we are commissioning today will not only improve the efficiency of cooking within your school, but will also contribute in a very significant way to the health and safety of all those who work and study here. So it's therefore my singular honor and duty to declare the LPG for Public Institution of Learning project at Isiolo Girls High School officially commissioned. Na mimi na hakika wakati huo mtafanya uamuzi, ndio? Vile vile. Sisi tutarudi hapa wakati huo kuwauliza, si ndio? Ili ahadi tulitoa tulitimiza au la? Na kama tumetimiza, si namna hiyo tuendelee mbele. Yeah. That is really the kind of politics we want to play. And therefore, for that reason, asanteni sana. Asanteni sana, and this is not my last time coming here. I will continue to come here again and again and again. Wangapi wanataka mimi nirudi hapa tena na tena na tena pamoja na PS wangu Mheshimiwa Mohamed Liban ili tushirikiane tukifanya kazi ya maendeleo.
Wamekuwa safi. Kwa hii project tutafanya safi zaidi ili wakuwe warembo kabisa. So tukiwa na sekta tano katika hii project, kuangazia kidogo tu katika cabinet. Moja, lazima sheria itengenezwe kwa hii kazi, kwa sababu gas is explosive, si ndio? So lazima sheria iwekwe, na wanatengeneza sheria wako hapa. EPRA Edward Simama, alafu Kamunya na wale wengine wametengeneza, na hiyo regulation iko timamu kabisa, kuangalia the safety and security for the gas. Sheria kwanza. Ya pili, Madam Principal ameuliza price kidogo inatusumbua, isn't it? Sasa price tutafanya ikuje chini tukiwa na bulk procurement. Kazi already inaendelea Mombasa kufanya what we call common user facility.
Tulete gas kwa wingi iwe competitive, alafu price yake itashuka chini. We are almost at the tail end. Wanafanya hiyo kazi ni Wafula Simama na Abigail. Hata walitoka jana usiku kutoka Mombasa. It's almost the final, so that once we get that competitive, in near future the price of this one will come down. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni pia sasa public institution mali iko shida. Katika public school ya Kenya we have got about over 11,000 schools. Na tulipofanya online study with the Ministry of Education last year, tuliona kwamba hiyo shule ya 11,000 yote wanatumia 98% of them ni kuni na makaa. Na tukienda mbele kidogo kwa police stations, kuni na makaa. Ukienda kwa NYS, kuni na makaa. Ukienda hospitali, kuni na makaa. So the direction His Excellency has given us is that we wanted to get rid of hii mambo ya makaa through this LPG. So the program is underway. Na tulipofanya online study with the Ministry of Education last year, tuliona kwamba hiyo shule ya 11,000 yote wanatumia 98% of them ni kuni na makaa. Na tukienda mbele kidogo kwa police stations, kuni na makaa. Ukienda kwa NYS, kuni na makaa. Ukienda hospitali, kuni na makaa. So the direction His Excellency has given us is that we wanted to get rid of hii mambo ya makaa through this LPG. So the program is underway. Ndio tukafanya last year, we pilot 20 schools countrywide. Na zingine huko Western tumetoa, Rift Valley tumetoa, upande wa kwetu tumetoa Isiolo Girls. Isiolo Girls is actually meant for excellence in everything, isn't it? Si lazima tusafishe. That is how you ended up, getting as a pilot in 20 to be the first beneficiary of the 20 pilot schools. Wape makofi ya Isiolo Girls, jamani. And we are going to roll it out, this process, gradually, until we'll be able, to clean up all those, environment, whatever. So mambo hiyo kabambe iko. Kutoka Isiolo Girls tutakuwa tukienda hata kwa ile shule zingine. Ya nne, kuna plan tunaendelea pia wakina mama wasisahaulike. Nani iko kwa kitchen? Si kina mama. Ikiwa mtoto mgongoni sio? Ikiwa na kuni sio? Siona vile mnaharibu macho na pia kifua. Kuna pia plan serikali inapanga kama hawa kina mama wataweza kupata subsidized cylinders ya cooking gas. Mungu akikubali. The plan is underway for kina mama pia wa Kenya. Wakina mama oye! Madam Principal ameuliza price kidogo inatusumbua, isn't it? Sasa price tutafanya ikuje chini tukiwa na bulk procurement. Kazi already inaendelea Mombasa kufanya what we call common user facility, tulete gas kwa wingi iwe competitive, alafu price yake itashuka chini. Katika hii project kuangazia kidogo tu katika cabinet, moja, lazima sheria itengenezwe kwa hii kazi, kwa sababu gas is explosive, si ndio? So lazima sheria iwekwe, na wanatengeneza sheria wako hapa. EPRA Edward Simama, alafu Kamunya na wale wengine wametengeneza.